Fahamu jinsi ya kumpata mtoto wa kike au wa kiume. Baada ya kutoa elimu mbalimbali kwa watu kuhusu madhara yanayoweza kupata mtu kwa kutofanya tendo la ndoa, nimekutana na maswali mengi, huku wengi wakitaka kujua zaidi kuhusu masuala ya uzazi, ikiwemo mambo yanayosababisha kupata mtoto wa kiume ama wa kike. Kulingana na tamaduni zetu, wengi huwa tunamtanguliza Mungu na kumwomba atupatie mtoto tunayemtaka. Zipo njia nyingi za kitaalamu, ikiwepo kupandikiza kizazi ama kutumia kalenda. Mwanamke huzalisha mbegu aina ya aina moja tu, yaani XX, wakati mwanaume anazalisha mbegu aina mbili, X na Y. Wakati wa uchavushaji, mama akitoa X na baba akatoa X, atazaliwa mtoto wa kike. Mama akitoa X na baba akatoa Y, ikapatikana XY, atazaliwa mtoto wa kiume. Mbegu X ni imara ukilinganisha na Y. Pia X zinatembea polepole kulinganisha na mbegu Y ambazo zenyewe ni dhaifu, sio imara na hufa mapema, lakini zina mwendo kasi mkubwa. Kalenda. Lazima ujue mzunguko wa mwanamke husika ni aina gani. Kwa mfano, kwa maana kuna mizunguko ya wastani wa siku 28 ambayo hii yai lake hutoka siku ya 14. Kuna mzunguko mfupi wa siku 21 na yai hutoka siku ya 10, na pia wale ambao mzunguko mrefu wa siku 36 ambao yai hutoka katika siku ya 18. Kwa mfano, unaweza pata hedhi kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 na wengine huchukua siku 7. Hiki ni kipindi ambacho uterus hutoa damu baada ya yai la mwanamke kukosa kurutubishwa na mbegu za kiume. Salama ni siku ya 6 hadi ya 10. Hiki ni kipindi ambacho mwanamke hawezi kupata mimba japo kinaelekea kipindi cha hatari. Siku za hatari za kupata mimba, siku ya 11 hadi ya 18. Hiki ni kipindi ambacho mwanamke akijamiana anapata mimba. Kama mfumo wake wa uzazi upo sawa, yaani hauna uvimbe sehemu yoyote, homoni ziko sawa, mirija haijaziba, hana infections zozote kama vile uvimbe kwenye kizazi, fungus na urinary tract infections au magonjwa ya mfumo wa mkojo, kizazi hakina mikwaruzo, hapa atapata mimba bila shida. Siku salama, yaani siku ya 19 hadi 28. Hiki ni kipindi kingine baada ya ovulation ambapo mwanamke hawezi kushika mimba. Anajiandaa kupata hedhi nyingine kwa kuwa yai halikurutubishwa siku za hatari. Endapo limerutubishwa hawezi ona hedhi nyingine. Wahusika wakishiriki tendo la ndoa angalau siku ya ovulation, yaani siku ya 14, ama siku 2 au siku ya ovulation. Hapa kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kutungwa kwa mimba ya mtoto wa kiume kwa vile mbegu Y husafiri kwa kasi ndiyo itakayotangulia na hivyo kukutwa na mbegu ya mama, wakati nyingine X ikiwa imeachwa kwa vile kasi yake ni ndogo. Wazazi wanaoota kupata mtoto au wanaohitaji kupata mtoto wa kike washiriki tendo la ndoa wakati zikiwa zimebaki siku 3 tu au 4 kabla ya yai la mama kutoka. Maana yake mwendo wa X utakuwa wa taratibu na itadumu kwa siku hizo kabla ya kukutwa na kukutana na mbegu itokayo kwa mama, wakati mbegu yai ikiwa tayari imeshaharibika kutokana na kutangulia kwake mbele haraka na kukosa uimara wa kusubiri siku zote hizo. Sperm motility. Kiwango cha mbegu unachotoa kwa mwanaume, kama unatoa mbegu nyingi, basi una nafasi kubwa ya kupata mtoto wa kiume. Kutokana na wingi wa sperms, Y zina spidi hata zitakuwa dhaifu, lakini kutokana na wingi wake baadhi zitakuwa na nyingine Zitakufa na kufika na pengine kufika kwenye yai la mama na kurutubisha, then X ya mama na Y ya baba zitatengeneza XY ambayo ni mtoto wa kiume. Alkalinity or acidity. Y chromosomes zinaweza kustahimili vizuri kwenye njia ya uzazi wa mama yenye ute mchafu, yani alkaline, na kuharibu X chromosomes. Y ya baba itapita na kukutana na X ya mama kisha kutungisha, maana yake atazaliwa kwa mtoto wa kiume. X chromosomes zina survive vizuri kwenye njia ya uzazi wa mama kali na kuharibu Y chromosomes. Kama X ya baba itapita na kukutana X ya mama kisha kutungisha, maana yake atazaliwa mtoto wa kike. Umri. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa vijana wana sperm motility kubwa, hivyo tukirejea kwenye pointi ya sperm motility hapo juu, wakati wa kujamiana vijana wana possibility kubwa ya kupata mtoto wa kiume. Binti mwenye umri wa miaka 24 hadi 35 anazo alkaline fluids nyingi zinazo favor Y na kutungisha mtoto wa kiume. Sperm motility ya watu wenye umri mkubwa, yaani kuanzia miaka 55 na kuendelea, ni ndogo, hivyo wana possibility kubwa ya kupata mtoto wa kike. Mambo gani ya kuzingatia? Tunapaswa kuzingatia mambo yafuatavyo. Kwanza, tuongeze idadi ya mbegu. Mwanaume unatakiwa uongeze wingi wa mbegu zako, aidha kwa kukaa siku 2 mpaka 5 bila kushiriki tendo la ndoa wakati ukisubiri mke aanze kuona yai linashuka. Jambo lingine la kuzingatia ni kuhusu nguo za kubana. Kwa kawaida, korodani za mwanaume zinatengeneza mbegu nyingi zaidi wakati wa hali ya ubaridi kuliko kwenye joto. Hivyo mwanaume unatakiwa kuepuka kuvaa nguo zinazobana sana. Acha kuweka laptop kwenye mapaja yako. Acha kuvuta sigara kijana, na kunywa pombe. Unapokunywa pombe unajiharibia njia za uzalishaji wa nini? Wa sperms. Kitu kingine ni staili za ndoa au staili za tendo la ndoa. Unahitaji utumie staili ambazo zinawezesha mwingiliano mkubwa, deep penetration, na hii ni muhimu hasa kama we mwanaume hauna nguvu ya kiume au una umbile dogo. Staili hizi huzipa faida mbegu za mtoto wa kiume, yaani XY, kufika haraka na kufanya utunguaji wa mimba kwa rahisi. Wakati unapotumia staili za mwingiliano mdogo, yaani shallow penetration, husababisha mbegu kumwagwa mbali na mlango wa uzazi, hivyo mbegu kukutana na hali ya tindikali kwenye uke, hivyo mbegu za mtoto wa kiume kufa haraka na kuziacha mbegu zinazotoa mtoto wa kike kutungisha ujauzito, na hapo anatokea mtoto wa kike tu. Kufika kileleni. Mwanaume, hakikisha mkeo anafika kileleni kwanza kabla ya wewe. Mwanamke anapofika kileleni huwa anatoa maji mengi ukeni ambayo hupunguza wingi wa tindikali ambayo ni adui wa mbegu zote, hasa mbegu za mtoto wa kiume XY kama nilivyokufundisha hapo awali, ambazo huwa haziwezi kuvumilia hali ngumu ya kimazingira. Sasa mwanaume utahitaji kuchelewa kufika kileleni, lakini uonapo tu mama amefika kileleni, basi na wewe ufike muda huo huo kabla hakujakauka. Namna rahisi kama wewe ni mtu wa kufika kileleni haraka ni kumwandaa vya kutosha mkeo. Kitu kingine cha kuzingatia ni aina ya vyakula. Mwanamke anatakiwa kwa kipindi kirefu ale vyakula na anywe vinywaji visivyo na tindikali. Vitu vinavyoongeza asidi mwilini ni pamoja na vyakula vya kusisimua, vyakula vya mafuta, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, chai ya rangi, kahawa, baadhi ya dawa tunazotumia kujitibu maradhi mbalimbali mwilini, maziwa na baadhi zingine zitokanazo na maziwa. Vyakula visivyo na asidi nyingi ni pamoja na matunda, mboga za majani, maji ya kunywa, Mbegu mbegu, yaani karanga, mbegu za ufuta, mbegu za korosho, mbegu za maboga na kadhalika. Mwanamke apendelee kula vyakula hivi, kwani vitamsaidia kupata au kutokuwa na hali ya utindikali mwilini mwake. Baada ya kufanya hivyo, basi itakuwa tumepata elimu sahihi ya kuhusu namna ya kumpata mtoto wa kiume kwa ambaye anawakilishwa na XY au kumpata mtoto wa kike ambaye anawakilishwa na XX. Kwa habari nyinginezo nyingi, karibu tujifunze ni kufundishe zaidi kupitia chaneli yetu ili upate kuhabarika na kuelimika zaidi.